Shalom, shalom, shalom. Napenda kushukuru sana kunipa nafasi tena kunisikiliza. Kwa majina naitwa Pastor Elisha Tetemeko. Nataka tu nikupe neno la msingi sana litakaloweza kukusaidia katika maisha yako. Neno lenyewe linasema hivi: uwe mtendaji. Uwe mtendaji. Tunaishi dunia ya watu ambao wamekuwa wasikilizaji sana, wamekuwa tafuta taarifa nyingi sana, wamekuwa ni watu wenye maarifa mengi sana. Lakini kumbuka, maarifa usiyoyafanyia kazi ni sawa na mtu aliyebeba mzigo, mzigo asiyojua anautua lini. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaosikiliza na kuyatendea kazi wanayoyasikia. Nakwambia nyakati za leo watu sio kana kwamba hawana maarifa, kwa sababu vyanzo vya kupata maarifa vimekuwa vingi sana. Kama utaendelea kukusanya taarifa nyingi, kujua mambo mengi na huyafanyii kazi, kuna hatari ya kugeuka hayo mambo kukufanya kuwa mtu mbishi. Hata Biblia yenyewe inasema tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Mtu ambaye anaweza akafanikiwa ni mtu ambaye anazifanyia kazi taarifa anazozisikia, mambo anayoyasikiliza, anapoyafanyia kazi anaingia kwenye mafanikio makubwa. Lakini Nabii Danieli alisema kwamba maarifa yataongezeka. Ni kweli. Sasa hivi maarifa, kila mtu ana maarifa, lakini maarifa yasiyofanyiwa kazi, maarifa yasiyoingizwa kwenye matendo hayasaidii, hayasaidii. Sana sana yatakufanya uwe na kiburi, sana sana yatakufanya uwe mbishi. Lakini mtu ambaye ana kitu kidogo, ana taarifa chache na anazifanyia kazi, huyo mtu atafanikiwa kwa haraka sana. Kwa hiyo nikusihi sana kwamba katika maisha jitahidi kufanyia kazi unayoyasikiliza, hata kama ni kimoja umekipata, kifanyia kazi. Ni mimi Pastor Elisha Tetemeko wa kanisa la GTMI lililoko Sinza, Dar es Salaam, Tanzania. Nikukaribisha kwenye ibada zetu kila siku Jumapili. Njoo upokee upako, njoo upokee neema. Barikiwe sana. Amen.